Mambo sita ya kuyakumbuka kila wakati. Lakini kabla sija kupatia mambo haya sita, mimi kawaida yangu huwa nasema jamani, kama wewe ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe, comment, like, vile vile usikose kushare na hata usikose kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Na kama wewe tayari usha subscribe, asante sana. Mie langu ni kukusihi tu uendelee kuganda katika channel hii kwa sababu mengi mazuri yatakujia. Sasa basi, mambo sita ambayo unafaa kuyakumbuka kila wakati. Jambo la kwanza, kila kitu huchukua muda. Kuna wale wanaotaka mambo kwa uharaka, ambapo jambo lile huwa si vizuri. Kwa sababu gani? Hata wahenga walisema kwamba haraka haraka haina baraka. Sawa, unaweza kukipata kile unachokitaka kukipata kwa uharaka, lakini kikawa hakina faida yoyote kwako, kikawa hakitokusaidia, ndo ile baraka sasa. Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake, usiwe na pupa. Jambo la pili, watu wengine sio majibu ya furaha yako. Hapa namaanisha kwamba usisikitike, usione uchungu, usione ni kana kwamba kuna hukumu fulani kuwakosa watu wengine maishani ama watu fulani maishani. Kumbuka kwamba likuepukalo lina heri na wewe. Labda mtu yule angekuja maishani mwako, ingekuwa ni balaa tu, ingekuwa ni matatizo matupu. Kwa hivyo si kila mtu anayekuja maishani mwako ni jibu la. Swala la tatu ni hili la kwamba kadri unavyoendelea kukua maishani, usijisahau kwamba pia wewe unahitaji maisha. Yaani usijisahau kujishughulikia. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Kuna watu ambao kwa kweli sawa, inaeleweka kuwashughulikia, kuwajali, kuwathamini na kadhalika watu wengine, kwa sababu ule ndo utu ama ule ndo ubinadamu. Lakini usisahau kwamba pia wewe una maisha.
Na ya kuishi.
Kabla sijaendelea kuweza kuzungumzia hili swala, ni mambo gani ambayo unafaa kuyakumbuka kila wakati, ningekusihi bado kama wewe ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe, comment, like na hata uweze kushare. Vile vile usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu. Swala la nne ambalo ni muhimu kulikumbuka kila wakati ni hili swala la mabadiliko. Huwezi epuka mabadiliko. Mabadiliko ni lazima katika maisha. Na ndio maana wahenga wakasema kwamba mabadiliko ni aushi. Na usipokubali kwamba mabadiliko lazima yawepo ama usipokubali kuendana na mabadiliko vile yanavyotaka, basi mabadiliko yatakubadilisha. Kwa hivyo huwezi kataa mabadiliko. Swala lingine ni hili swala la kwamba makosa yako ya awali hayamaanishi hivyo ndivyo wewe ulivyo. Na ndio maana pia wahenga wakarudi wakasema mui huwa mwema. Sawa, unaweza kuwa ulikuwa wewe ni jambazi, ulikuwa wewe ni mwizi, ulikuwa wewe ni mkorofi, ulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo kwa kweli kila mtu alikuwa akikuona anasema huyu ni yule, huyu ni yule, sifa mbaya. Lakini hata watu huenda jela wakakaa miaka yao ya kutosha, na anaporudi katika maisha yake ya kawaida akaachana na yale aliyokuwa akifanya zamani na akawa mtu mzuri. Kwa hivyo makosa yako hayamaanishi kwamba yale uliyoyatenda nyuma bado wewe ndivyo utakavyoendelea kuishi hadi kufa kwako. Japo wako wanaoamua kwamba mimi hadi kifo ndo nitaachana na hili swala ninalolifanya na ambalo ni swala ambalo halifai katika jamii. Jambo la sita ni hili jambo la kwamba wewe uliumbwa kwa ukamilifu. Yaani Mwenyezi Mungu hakukosea wewe alivyokuumba, na una uwezo wa kufanya makubwa. Kwa hivyo usikae ukajidharau, ukajishusha hadhi, ukajiona wewe hufai katika maisha ama hufai hapa duniani, maana huna lolote, huna faida yoyote. Hapana, hakuna asiyekuwa na umuhimu katika dunia hii, na unaweza ama una uwezo wa kufanya makubwa makubwa na makubwa hata zaidi. Kwa hivyo ni uwe tu na fikra chanya katika maisha.